Wasiwasi imetanda katika eneo la Rapso, Isiolo Kusini, kaunti ya Isiolo. Hii ni baada ya watu wasiojulikana kuvamia eneo hili Ijumaa na kuwaua kwa kuwapiga risasi watu wawili. Wawili hao, mzee wa miaka 66 na kijana wa miaka 22, walipigwa risasi na watu wanaoaminika kutoka katika kaunti jirani ya Garissa.
KPR yetu yote walinyang'anywa bunduki, ambapo kaunti ile ambapo jirani yetu tunazozana kila wakati hawajanyang'anywa.
Hadi kufikia sasa haijabainika nia yao ilikuwa ni ipi, kwani licha ya kuwa wawili hao walikuwa katika shughuli za kulisha mifugo, hakuna mifugo walioibwa.
Alikuwa anachunga, alishikwa juu ya kisima na akapigwa, aliuawa hapo hapo.
Nafikiri Constitution ya Kenya inaangazia sana mambo ya security. Security ni muhimu, mali ya wananchi na wananchi wenyewe ni muhimu.
Wakazi waliojawa na hamaki walimkaripia mbunge wa eneo hili Abdi Koropu Tepo alipofika na kutaka kuwahutubia wakazi katika mazishi ya wawili hao. Ilimbidi kutoweka akihofia ghadhabu ya wananchi hawa. Wakazi hao wanadai Koropu amekuwa akifanya mikutano ya siri na jamii hasimu. Wakazi pia wanalaumu vyombo vya usalama katika eneo hili kwa kushindwa kuwaepusha na mashambulizi ya mara kwa mara.
Hawa security ambao wamewekwa hapa, nafikiri wamelalia kazini na wanafaa wachunguzwe, waangaliwe, wafanye kazi vile inavyotakikana.
Mwezi uliopita watu wengine wawili waliuawa kwa njia hiyo hiyo katika eneo hili, huku idadi isiyojulikana ya mifugo ikiibwa. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.